Yes, Wakenya, hii ndio tunasema ni aibu kubwa sana kwa viongozi ambao wanatoka Northern Kenya, mtu wangu, wakitembea na ma V8 hapa town, hapa Nairobi, mtu wangu, eh? Wakitembea na magari kubwa kubwa, mtu wangu, na huko nyumbani kwenye wanatoka, mtu wangu, kazi yao ni kuiba pesa, pesa ambayo inafaa ifanye kazi, mtu wangu, kwa kaunti zao, mtu wangu. Ani Rigathi Gachagua huwa anasema kitu, then kuna watu kazi yao ni kupinga, mtu wangu. Nataka watch hii video hadi mwisho, mtu wangu, then wewe mwenyewe uone ground yani kuko aje, mtu wangu. Hebu watch mwenyewe usikie, mtu wangu.
Okay, this is Gedalo Primary and Junior School. I think I've stayed here for almost 3 years, and since I came, I saw something very, very, very much disappointing. You can see where our children are learning, these young children. This is where the parents started the school. Grade 1, 2, 3, and 4 are learning under this shed. Very pathetic. And I have also talked to the MP. I also sent this message to the MP, and up to now, but their promise was by September, they say they are going to provide us two classrooms, and up to now, we have not received anything. So this school is lacking a lot of things, especially we don't have classes. Next year, inshallah, we are going to have maybe a new grade 1. We have no class for that. We have also grade 9.
So Kenya, na mkumbuke hii Kenya ni yetu sisi wote,